Maisha ya mwanadamu yamejaa vita, maisha ya mwanadamu yamejaa hatari, maisha ya mwanadamu yamejaa vitu vingi. Lakini Daudi anasema hapo, ijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Sio amepita kwenye mauti, lakini anapita kwenye matatizo kiasi kwamba inakuwa ni kama mtu amekufa. Anapita kwenye matatizo kiasi kwamba haoni kesho, haoni future, ni kama anakufa. Anasema lakini bado sitoogopa mabaya. Anasema maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hatari ni nyingi, vita ni nyingi, mambo mengi mabaya yanatokea kwenye maisha ya watu, mambo mengi ya hatari yanatokea kwenye maisha ya watu, lakini huyu anakuambia sitoogopa mabaya. Kuna kitu ambacho Biblia imekiita siku ya uovu. Unaweza ukajikuta kwenye maisha yako unatembea katika kila kitu katika ubora, hakuna shida yoyote, lakini kuna siku waga inaandaliwaga, ni siku ya uovu, ni siku ambayo plani ya adui inapangwa, inaandaliwa, ambayo mtu akiingia kwenye siku ile tu, watu hawakuelewa. Tarehe 16 mwezi wa 11 Kariakoo, watu hawakuelewa kama ni siku ya uovu na ni saa ya uovu kwenye gorofa moja. Wakaenda kama kawaida yao wanavyoendaga kila siku, lakini ile siku kumbe ilikuwa imeandaliwa mabaya, na washangaa wanaingia na gorofa linaharibika. Ni siku ya ubaya ambayo ajali waga inaandikwa. Unaishi maisha yako vizuri, lakini ile siku ikifika unashangaa na gari na kugonga na ujui imetokea wapi, na ghafla pikipiki na kugonga na ujui imetokea wapi. Inaitwa siku ya uovu. Ni majira ya uovu ambayo yanatokea kwa wanadamu, na kila mwanadamu kwenye maisha kwake ana siku ya uovu. Maombi pekee ndio yanaharibu zile siku za uovu, mipango mibaya ya adui. Adui amepanga kabisa kufanya kitu kibaya, lakini ghafla Mungu anabadilisha. Kwa sababu gani? Kuna mtu anaomba. Nikasema kuna watu waovu ambao hutakiwi kukutana nao kwenye maisha, kwa sababu the moment unakutana naye na ghafla maisha yako yanaharibika, na ghafla baadhi ya vitu vyako vinaharibika. Kwa sababu gani? Huyu mtu muovu amekuja kwenye maisha kwako kuhakikisha maisha yako yanaangamia, kuhakikisha ndoa yako inaangamia, kuhakikisha kazi yako inaangamia, kuhakikisha biashara yako inaangamia. Unakuta ni mtu amekutana na mtu mmoja na ghafla kawa ni mvuta bangi. Unakuta ni mtu alikutana na mtu mmoja na ghafla kawa shoga, akuanza kuwa shoga, amekutana na mtu akamuingiza kwenye ushoga. Ni mtu muovu. Kuna watu waovu, kuna jumuiya ya watu waovu, kuna watu wanakuja kama marafiki kwenye maisha ya watu na ghafla wanafanyika kuwa maumivu makali kwenye maisha ya watu. Watu hao tunaita ni watu waovu. Daudi anasema sitaogopa mabaya, yani sitaogopa siku ya uovu, wala sitaogopa watu waovu watakapoinuka kwenye maisha kwangu. Maeneo ya uovu 2:15 Ufunuo anasema najua ukaapo Antipas ni mahali penye kiti kikuu cha shetani. Kuna watu baadhi wameingia kwenye maeneo fulani ambayo hayo maeneo ni maeneo ya uovu, ambayo maeneo yanasababisha anguko lao, hayo maeneo yanasababisha kufilisika kwao. Ni eneo ambalo limenenewa uovu, ni eneo ambalo lina laana, ni eneo ambalo ni baya. Karamashakatayana. Ni eneo moja lilikuwa inaitwa Jericho, lililaniwa na Joshua. Yeyote aliyeinua Jericho alipata matatizo. Yeyote aliyeishi Jericho alipata matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni eneo ambalo kuna matatizo mengi, ni eneo ambalo kuna shida nyingi. Kwa nini? Anakwambia ukaapo Antipas ni kiti kikuu cha shetani. Kuna baadhi ya maeneo ni matatizo hata ukikaa. Kuna baadhi ya maeneo ukikaribishwa tu ni shida. Kuna watu baadhi wamepanga baadhi ya nyumba ambazo hawalali usiku. Ni shida usiku, ni tabu usiku. Kwa nini? Maeneo hayo ni ya uovu. Daudi anakuambia sitaogopa mabaya, sitaogopa siku ya uovu, sitaogopa eneo la uovu, wala sitaogopa watu waovu. That's why unatakiwa uwe mtu wa maombi. Maneno ya uovu yanatoka kwa watu waovu. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa ni mtu lakini chochote anachoongea kwenye mdomo wake ni negative. Sijui kama umeshakutana na watu hao. Watu ambao wanaamini kushindwa kwako tu. Ukimwambia hivi anakuambia itawezekanaje hapo? Kuna yule alifeli, kuna hivi hivi, hapo haitawezekana, utashindwa tu kama wengine walivyoshindwa. Ni nini? Ni mtu muovu anayeachilia maneno maovu. Wana wa Israeli wanatumwa wakapeleleze nchi ambayo nchi Bwana amewaahidi wataishi. Lakini wapelelezi wanaenda kule, waliofika kule waliowaletea taarifa wakawaambia, kule tumekutana na watu ambao wanakula watu, tulivyowatazama tukajiona kama panzi. Kwa nao watu wanawaambia watu sehemu ambayo Mungu ametuahidi kutupeleka sio sehemu sahihi, ni sehemu mbaya. Maana yake Mungu anataka katuue huko. Wanaotazamisha maneno maovu kwa Mungu anataka katuue huko.
Kwa sababu watu hao ni hodari wa vita, watu hao ni wakubwa kwetu, watu hao wametushinda miili, tukajiona kama panzi mbele yao, tukajiona kama sio kitu mbele yao. Ona ya maneno watu wanaowaambia watu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu waanze kukata tamaa, watu wa Mungu waanze kuiona safari wanaoiendea ni safari ngumu. Wanataka waone watu wa Mungu waone kushindwa. My God, haya tunaita maneno ya uovu. Hizi tunaziita ni taarifa mbaya, ni taarifa za kushindwa, ni taarifa za kukatishwa tamaa. Wanaokatisha tamaa wana wa Israeli na kiongozi wao Musa, wanaambia huko tunakoenda ni pabaya, huko tunapoenda hapastahili. Lakini Mungu baadaye alikuja akawaadhibu wote waliosema hivyo, aliwaua. Kwa sababu gani? Mungu aliona ndani yao wanatoa maneno ya uovu, wanatoa habari mbaya.